Mimi na wewe tumeapa kufunga ndoa mwezi ujao. Na ukumbuke kwamba tulipinga kwa kidole. Unakumbuka? Sasa nini kinakubadilisha mpenzi wangu? Eh? Alice, njoo mpenzi wangu.
Ndio, haiwezekani.
Alice, kwa nini? Alice.
Alice mwanangu, ni nini kinakuliza kwani?
Alice.
Hivi huko mke wako hawezi kuja?
Afiki huko. Kona za kuingia huku si umeziona? Hili chimbo mama. Kuwa na amani, sawa? Pendeza. Nimependa hii cheni yako hii.
Sawa.
Kienda Omani naleta tatu hizi.
Kweli?
Vitu vyangu hivi.
Asante.
Acha.
Unajua mke wako jana amekuja nyumbani. Alafu akaniambia tuna ukimwi.
Hey.
Alice, naomba nifungulie basi hata niongee na mama.
We John, hivi kwa nini unataka kuharibu amani ya nyumbani kwangu? Hebu toka hapo bwana.
Mama, naomba niingie unisikilize tu kidogo mamangu.
John, huwezi kumuoa Alice tena. Kwanza ameshapata mwanaume wa maana. Wewe humfai, toka. Toka John.
Sikiza mpenzi wangu. Yule mwanamke ni chizi, tahira, hana akili. Mwehu mwehu anaropoka ropoka tu maneno. Asikuvuruge, sawa? Sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Wewe kuwa na amani, sawa?
Jana niliacha hela, ile hela sikuchukua. Si unakumbuka eh? Kwa hiyo nilikuwa naulizia kama naweza nikaipata.
Hamna shida, hamna shida.
Na ya leo je?
Zote umepata. Haina shida. Haina shida mama, eh? Utapata ya jana, iwe ya juzi, ya leo, ya kesho. Mzigo upo. Kuwa na amani, mimi ndio maganga.
Kweli?
Sawa eh? Wewe kuwa na amani mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu.
Nimependa kweli ni yako. Come here, give me some sugar.
Subiri na kinga je?
Sasa kwani uniamini? Uniamini? Hivi kweli jamani, tumbo hili mpaka kitambi chote hiki, mimi nina shida gani mimi?
Natamani nihame mpaka sayari, maana ungeona moyo wangu navovuja haya maumivu. Jana na leo hazijafanana, anapanga yote Maulana, sije kufa moyo jamani, yatapita yote mitihani. Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya na tena na tena na tena na tena. Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no.
Unaelezwa maneno na Takataka yule unayamini. Sasa mimi kunitizama tu macho yako, mimi nina shida yoyote ukiniangalia? Eh? Bana, fanya hivi. Sawa bana. Mimi naona tuachane na hii issue. Mimi niondoke zangu kwa sababu hamna raha sasa hivi, hatuaminiani. Sasa raha yake iko wapi sasa?
Hamna mpenzi wangu. Nisamee basi kama utakuwa nimekosea.
Sijafurahia kwa kweli, sijapenda. Sijapenda kabisa.
Hamna, wala hata sina shida tena na hiyo kinga. Nilikuwa tu naulizia tu kama ipo, lakini kama hamna haina shida, mimi nakuamini.
Kweli. Kweli. Wewe mwangu.
Ila wewe ni handsome jamani.
Sijui, unajua tena wewe ndo unaniona mimi sijioni. Alafu nilikuwa nishaanza kumind hapo ujue mambo yako afu wewe. Sijali. Let me take this chain off you, baby.
Eh?
Come here.
Una?
Let me get this off you.
Ah.
Where is it? Damn, man. Got everything that I
John, unacheza na akili yangu kwa sababu unajua siwezi kunyanyuka hapa kitandani, si ndio eh?
Mama, ni mimi Edwin mama.
Ah, Edwin.
Eh, mama ni mimi.
Karibu mwanangu. We Alice, hebu mfungulie mwenzio huko.
Mama, mimi si nimeshaagana naye.
Umeshaagana naye si ni wewe? Kwani mimi kaniaga mimi mamake?
need. Mimi mwanamke, mimi nakupenda. Usiwasikilize wapumbavu pumbavu wanataka kutuvurugia pendo letu.
Mpo chini ya ulinzi.
Naitwa Inspector Marco kutoka kituo cha Miembeni. Mr. Maganga, upo chini ya ulinzi.
Asante sana.
Huyo Alice yuko wapi? Mbona hajaingia ndani?
Ah, Alice yupo nje hapo kibarazani mama. Amekaa.
We Alice wewe. Ole wako Alice, ole wako. Uende huko kwa huyo John. Mwaka huu nakuachia laana wewe. Karibu baba.
Asante mama. Mimi sina mengi mama, nilikuwa nakuaga tu.
Karibu sana mwanangu. Uwe na amani. Hapa ni kwa mama yako na hapa ni kwenu. Uwe na amani kabisa baba.
Alice. Bye.
Okay, sawa.
Nakupenda Alice. I love you.
Edwin, unaweza ukaniacha kidogo?
Hivi una akili timamu wewe? Mnanijua mimi ni nani?
Unatuhumiwa kwa kosa la wizi wa gari jana usiku. Tena ulikuwa na wanawake wawili, mmoja wapo akiwa ni huyu hapa.
Kaka polisi. Ah, jamani jamani jamani. Mimi huyu baba ndo kwanza naongea naye hapa sasa hivi. Huyu baba kumbe jambazi.
Hivyo basi,
Sikiliza. Wewe, nyinyi tokeni.
naomba tuongozane twende kituo cha polisi.
I say, narudia kwa mara ya mwisho. Ninatoa sekunde moja tu, tokeni humu ndani. Kitakachowakuta.
Mr. Maganga, usinilazimishe nitumie nguvu ya ziada.
Nguvu gani pumbavu wewe? Tokeni bana.
Pandagashi. Sema gani?
Jamani, mimi sina kosa lolote.
Naomba tuongozane tuelekee.
Sasa kwani kuna ulazima? Kuna ulazima, si tunakwenda?
Naomba tuongozane kwenda kituo cha polisi. Please, please. Naomba. Please. Please, please.
Dada, mimi sijui chochote.
Tuongozane, tuongozane.
Mimi ndo kwanza nimeingia naye hapa sasa hivi jamani.
Pandagashi.
Naomba mnisikilize kwa makini. Kuanzia sasa ninavyoongea hivi, Juliana si mwanafamilia wa nyumba hii tena. Yule binti ni wa ovyo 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 kabisa. Ni kitu gani ambacho amekikosa hapa nyumbani? Anaenda kuhangaika ovyo tu na mafundi gereji pale. Eh? Ni mapepe mapepe tu ndio unaosababisha mambo haya. Tena yule binti hafai kabisa. Hafai.
Kwa nini mama yako hataki nikuoe?
Mama anasema unifai John.
Alice, hebu ongea na mama vizuri bwana, anahitaji tu kueleweshwa.
John, mama hayuko tayari kubadilisha maamuzi yake. Na unajua kabisa mimi ni lazima nifuate ushauri wake.
Hello Chief.
Deusi, hebu rafiki yangu, kuna jambo nataka nikuulize unisaidie kunijibu.
Narudia tena, Juliana hatakiwi tena katika nyumba hii. Jinga huyo.
Sawa baba. Afadhali.
Naomi, usifurahie. Mungu hapendi Naomi. Ndio maana mimi kila siku nazungumzia swala la upendo humu ndani. Japo mimi amenisingizia kwa vingi sana, tena vya uongo. Usifurahie Naomi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nifurahie kuondoka kwa ile kero hapa nyumbani?
Mungu hapendi kulipa ubaya kwa ubaya, tunalipa ubaya kwa wema. Na kiukweli nitamwombea huko aliko afanikiwe Naomi.
Hivi ni kwa nini ikifikia kipindi ambacho mimi nataka kuwa serious na maisha, yani lazima tu mambo yanigeuke yani? Kwa mfano, unakumbuka kile kipindi cha Keti nilivyoamua kuwa mstaarabu na kitu ambacho kilitokea?
Nakumbuka kaka.
Yani kama sasa hivi nimeamua kutulia, lakini ukiangalia kilichonikuta, yani shetani amenitandika mapema kabisa yani. Ameshindwa kunipa hata wiki tu ya kuenjoy.
Kwani unaona Harisi?
Alice ameshapata mwanaume mwingine.
Usiniambie.
Kaka, mimi naomba nikae tu niendelee kujitafakari, maana maisha yangu mimi hata sielewi yani.
Juliana ametenda mengi sana kwangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi hata nilikuwa namuombea tu, hata huko alipopata matatizo mimi namuombea tu. Na kama unavyoona, na Mungu ndo ameamua. Mimi nimekaa zangu pembeni tu. Mungu pekee ndo anayenipigania kwenye hii vita.
Si umeona maneno yote haya ya uongo, eh? Lakini mimi sikuwahi gombana naye na nilimwachia Mungu tu apambane hii vita. Ona sasa. Mungu kanipigania mimi. Lakini nimekaa zangu tu pembeni naangalia tu, Mungu yeye ndo anayeamua.
Ila Adrian, nimegundua wewe ni mtu mwema sana. Na kiukweli kabisa nitajifunza kabisa tabia yako ya upendo uliokuwa nayo.
Da, ulichelewa kunigundua Naomi. Sawa. Shukuru kama umejifunza.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Sawa.
Ano vipi? Mbona umezubazuba, nini tatizo? Eh?
Yaani hapa nimechanganyikiwa. Yaani ni bora nirudie ile kazi yangu ambayo unaniweka mjini.
Ipi sasa? Ya wizi au ya uganga ulioniambia?
Ah. Na wewe, ya wizi saa nini? Ya uganga.
Ah, sina lipo.
Sasa mimi naweza nikafanya kazi ambayo hailipi? Ha? Yaani mimi nafanya kazi ambayo inalipa. Siwezi kufanya kazi yani nikakosa kunilipa sasa mimi ya nini hiyo kazi? Hmm? Yaani mimi nataka nirudie ile kazi yangu, lakini sasa yani kwa sababu sasa hivi tuko wote mimi na wewe. Yaani wewe sasa naona bora uwe msaidizi wangu. Kwa sababu hapa nilipo ninavyokuambia, yani kila kitu ninacho. Yaani mizigo yangu yote ipo uvunguni imekaa inapumua. Kwa hiyo ni kutoa tu vibuyu vyangu mimi na kuanza kazi.
Sawa tu, mimi kuwa msaidizi wako mbona hii ni shido?
Sawa. Hilo hamna shida. Lakini sasa kuna shida moja hapa.
Kikwazo chochote ambacho kitawekwa juu yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald, naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa juu yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald, naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa juu yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald, naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa juu yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald, naomba kiondoke.
Yaani shida mimi hapa kipindi kile nimeacha, nilikuwa yani wateja wakija nawafukuza na watolea jeuri, yani nilikuwa nina nyodo za hatari. Kwa hiyo yani watu wanajua kwa sababu mimi kwamba ile kazi mimi sasa hivi sifanyi, nilikuwa nawatukana. Wakija mitusi, wanakula mitusi.
Tatizo lake wewe hujui kwa nini uko na mimi. Haya mambo ya kuwafatafata mtu sijui nini, haya achane nayo. Sasa hivi kuna njia za kisasa za kidigitali.
Unafanyaje sasa?
Haya mambo yetu matangazo tunaweka kwenye mitandao. Mitandao ni rahisi sana, unaonekana sehemu nyingi duniani. Tena inawezekana mpaka watu kutoka Ulaya wakaja hapa.
Yaani wewe ndio maana nakupenda, ndio maana nikakuchagua mwanamume fulani hivi, yani uko amazing fulani hivi, yani unajua mwanamume mzuri mzuri ndio wewe yani.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yaani sasa mbona mpaka akina Shela mwana watakuona?
Mpaka kina Shela mwana.
Hasa ni si mtandao.
Ha? Kasheshe. Kwa hiyo sasa wakija tena sio utaanza, oh mimi sijui sina nani, sijui nataka unichezee nani?
Kiwanzenzo
Kiwazenzo. Kali kali bonge sio unasemaga.
Kali bonge.
Kikwazo chochote ambacho kitawekwa juu yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald, naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa juu yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald, naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa juu yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald, naomba kiondoke.
Ase. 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 Wewe kuna vitu vingine lazima uje. We, nikicheza furahi.
Ndio tajiri.
Unaona hapo? Mahebu anaenda aendi.
Enda.
Wewe nani? Mahebu anaenda aendi. Hapo. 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 Hapo.
Uko vizuri.
Wenyewe unasemaje? Unasikia?
Tajiri, tajiri, nakuaminia tajiri.
Unasikia nani?
Deki.
Uko vizuri. Niko vizuri.
Kudadeki tajiri.
Kwa nyie kazi yenu ni chochote twende. Si ndio?
Tajiri, nakuaminia tajiri.
Sikiliza, umeona huu mzigo?
Ndio.
Umeona huu?
Nimeona mwana
Huu mzigo mimi nataka ngoja kwanza.
Tajiri
No, niko stable. Niko stable. Huu mzigo nataka uishe. Tule maisha, tule raha. Maisha ndo haya. Umeona? Wewe sikiliza, mbona unakaa kazi ndiko? Nyeuka ucheze. Tajiri nacheza, wewe umekaa chini, sisahau.
Nakuaminia tajiri.
Twende. Uwe mayebo.
Nakuaminia tajiri.
Cheza ye.
Sawa tajiri.
Aje. Hapo.
Sawa tajiri.
Hapo.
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 Wewe tajiri wewe.
We.
Ila kwako Hapo.
We. We. Ye. We. Hatari.
Tajiri uko vizuri.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Awe. Awe. Awe.
Rita na Ronald, bado sijamalizana na nyinyi. Wengine mnaweza kwenda. Mwanzoni nilihisi nikiajiri mme na mke itanirahisishia kuiona nguvu ya umoja wao katika kampuni, katika utendaji wa kampuni, katika kusukuma mbele kazi za kampuni. Hilo ndio lilikuwa tegemeo na imani yangu kwenu nyinyi. Lakini sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa. Upumbavu mtupu umejaa kati yenu. Mambo ya kijinga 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 ambayo mimi siyataki na yananichafua. Mnafanya mambo gani? Na kama mtaendelea na hali hii, mtalazimika kufanya maamuzi magumu. Nani anapenda kukaa kwenye kampuni yake na watu ambao hawaelewani, watu wa ovyo ovyo tu?
Mama yangu, mama yangu. Awe. Chochote twende.